Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Unajua Antoni, tatizo sisi vijana huwa tunapenda kuweka utani sana mbele. Tena mtu anapozungumza ukweli, mtu ndo anapoweka utani. Lile jambo basi tunakuwa tunalichukulia hizi na ni kawaida. Ukistaajabu ya Musa, ya Firauni utayaona.
Ramadhani, hatuna maana hiyo, ila tunachokizungumza hapa ni kwamba mamake Michelle ni mama yetu sisi na tumeishi naye kwa muda mrefu sana hapa nyumbani na tunampenda sana. Kwanza ni mpole, cha pili tunakaa naye kwa amani kuliko
Daniel, yule hana upoli wowote, yule ni hatari. Ni mwanga wa kutupilia mbali.
hey.
Ramadhani, unajua tumekaa muda mrefu, urafiki wetu ni umeanza muda tu.
Sana.
Masiala unayo, unapendaga masiala, tunataniana tuseme, lakini tunaangaliaga na sehemu za kutaniana, lakini sehemu kama hapa nyumbani hivi, hata mtu katokea mfano baba au mama mwenyewe asikia mautani kama hayo unayoyaleta leo, kiukweli anaweza akahisi hauko sawa.
Antoni, hebu nyamaza basi. Mimi ndio mfikishaji taarifa, si wewe. Yaani nyinyi mlipaswa mkae kimya mnisikize mimi nini ninachokisema.
Yaani kwa hata taarifa zisizo rasmi inabidi tukubali, si ndivyo?
Kwa hizi si rasmi.
Ah, hizo sio taarifa baba.
Yani
Yaani ndio maana mimi ninachokushauri kuwa achana na makundi baba. Wanakuharibu. Yaani amini kwamba
Nikwambie basi, sikiza basi nikwambie. Mimi nawaheshimu washikaji wangu, au vipi?
mwanangu.
Nyinyi ni marafiki zangu sana.
fresh kabisa ndugu yangu.
Unajua umezungumza kitu kimoja kimenigusa. Alafu kwa unataka kuniambia mimi ni mvuta bangi, si ndio?
Hamna, mimi sijamaanisha hivyo ila ni ushauri.
Unavyomaanisha kwamba nimepitia kwenye makundi sijui na nini. Kwa mimi hizo ndo habari zangu. Ama baada ya kuifikisha hii taarifa ndo mtumiaji wa mambo, au vipi?
Hapana,
Kwa tunaanza kushushiana heshima sasa mwanangu.
Yaani bro,
hapana, hapana Ramadhani, hapana ndugu yangu, hapana.
sikiliza Ramadhani. Yaani mwanangu, kitu unachokiongea ni kitu ambacho hakipo.
Hatujawahi kukiona na hatujawahi kukisikia hata nyumbani kwetu.
Na hakipo. Yaani mama yupo.
Hapana.
Wewe bwana, wewe umesikia wapi bwana? Wewe kama uliota bwana, wewe kaendelee kulala tu. Ndoto hainaga pati tu, lakini shauri yako.
Au vipi?
Unazingua bwana.
Fresh mwanangu. Mimi naomba hizi habari ziishie hapa basi, au vipi? Tufanye kama hakijatokea chochote.
Hamna shida Ramadhani.
Ila kaini mkijua siku yakija kuwapata ndo mtakuja kukumbuka kwamba maneno ya Ramadhani yalikuwa yanamaanisha.
Wewe kama umekutana na bibi mwingine huko tuambie bwana, bibi fulani au mama fulani.
Fanya masiara tu mwanangu, wewe fanya masiara.
Lakini mama, wewe.
Hapana.
Basi fresh mwanangu, fresh. Mimi sina mimi sisemi, lakini siku akiwakuta tutakuja kuonana.
Yaani jamaa anavyoongea unaweza kusema yuko serious. Yaani jamaa katulia kabisa unajua.
Wala wazi baba.
Niambie.
Niko nimekumisi.
Mimi pia Kigoli.
Nimefurahi kukuona.
Sasa kuona pia na kifua cha kama cha Kisomali.
Asante. Asante, umependeza.
Napenda iko kofia mwaka 90.
Yeah, nakwambia umependeza.
Aha. Wala tutakutana wapi leo?
Leo nafikiri bado huja nyumbani.
Au
Vipi?
hamna.
Yeah.
Okay.
Ndo saizi mume wangu.
Ah, salama.
Kumbe una mke?
Yeah.
Siku zote sisi tulikuwa tunaongea, kumbe ulikuwa unanidanganya una mke, unaniambia huna mke.
Amna. Taongea baadaye basi. Karibu.
Asante. Wewe nani?
Ah. Ni mteja wangu tu, mama yake anauma, alikuwa ananielezea matatizo yake.
Mimi mteja wako, si ndivyo? Mimi mteja wako?
Sio nielezea hapo kuhusu matatizo ya mama yako.
Hapana, mimi sio mteja wako. Unaogopa kusema?
Sio, tutawasiliana basi.
Ongea ukweli, unaogopa kusema mimi mteja wako toka lini?
Tutawasiliana basi. Nakucheki basi. Je, kuna msaidiaje mama?
Mchungaji, mimi nimekuita,
Nashukuru sana.
nilikuwa na tatizo.
Ndiyo, karibu.
Asante. Kiukweli mchungaji, kuna kitu ambacho kinanisumbua sana, ila nilikuwa najiuliza kwamba ni jinsi gani nitakwambia.
Ndiyo,
Kwa nashukuru nimepata nafasi hii ya kuongea na wewe.
karibu.
Asante. Kiukweli mchungaji, kuna kitu ambacho kipo kwenye familia yetu kinaendelea, sikipendi.
Usilie, jikaze, funguka tu, Mungu yupo. Pole sana,
Sawa.
jitie moyo.
Mimi Yohana pamoja na mzee wangu mzee Petro ni wachawi.
Wewe na huyu
Mzee Petro namaanisha mzee wangu mimi, ndio ni wachawi.
ndio, si huyu nayemfahamu? Ehe. Wachawi kwa namna ipi? Maana yake sijaelewa mna
Ni watu ambao usiku tunapaa, yani kwa maana ya kuruka, tunaua watu. Ndio,
mnafanyaje? Mnaua watu.
ndio mchungaji.
Ni huyu huyu mzee Petro ambaye namfahamu mimi au kuna
Naam, ni huyu huyu mzee wangu, na hii hali amenifundisha mimi nikiwa bado mdogo mpaka sasa hivi.
Ina maana wewe hapa ulipo ni mwanga, ni mchawi?
Ndio, lakini natamani leo kesho nitoke kwenye hii hali, siwezi, maana hata mchungaji aliyepita sisi ndo tumemuua.
Hebu sijakuelewa vizuri, hebu sema vizuri. Mchungaji aliyeko kwenye hili kanisa hili
Naam, ndio sisi ndo tumemuua, na sasa
hili nalo chunga mimi alikosea nini?
tulimuua mimi, mzee wangu pamoja na wanachama wengine. Kiukweli naumia sana, naumia sana. Na hata wewe kipindi upo kanisani tumekuwa tukikujaribu sana sana, lakini tunashindwa.
Ina maana hata hizi changamoto ambazo nimekuwa nikizipitia kwenye familia na kwenye huduma ni nyinyi mlikuwa mnazifanya,
Ndio mimi, baba na wenzetu,
na kuna wengine wamo ndani ya kanisa.
ndio. Na sababu ya kumuua mchungaji aliyepita ni kwa sababu alikuwa anamsaidia Beatrice.
Hebu Yohana, nikutie moyo, katika Mungu hakuna lisilowezekana. Kwanza nikushukuru tu, hii ni barabarani hapa, umeweza kuniona ukaniita na umeamua kufunguka katika haya. Ninaamini kwa jina la Yesu Kristo atakwenda kuwasaidia, lakini nataka kuwa makini na wewe, ni kwamba wewe na baba yako mlimuua mchungaji.
Naam,
Hii Beatrice anaingiaje pale? Maanake na
baba alikuwa anataka kumtumia kwa ajili ya kuanga, kumwangia, anamnyanyasa, anamkalia, lakini mchungaji akajitolea kwa ajili ya kumsaidia Beatrice.
Niambie.
Na nataka nikwambie tena. So wewe ujielezee. Kwa siku hizi umeanza kutibia watu barabarani, si ndio?
Sasa kama mtu umekutana naye afa anakuelezea situation ya mama yake, kwa nini usimsikilize?
Yaani unanifanya sikujui, si ndio? Hivi wewe mwanaume, unataka siku nizimie barabarani au nife kabisa ndio utajua kama nakupenda, si ndio?
Yaani tatizo lako ndio hilo Juliana. Mimi mtu nimekutana naye hapa, anaelezea situation ya mama yake. Kwa nini simsikilize? Yaani tatizo lako ukikuta mimi na mwanamke wote nimesimama naye, unajua basi ni mwanamke wangu.
Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo sana eh? Hivi malaya utaacha lini wewe?
Juliana, Juliana, yaani hilo ndo tatizo lako. Hilo ndo tatizo lako. Kila ukikuta na mwanamke yani unahisi ndio huyo ndo kwangu. Twende basi nyumbani.
Na kila mtu aende na njia yake.
Ushaanza isidingo hizo. Sasa mbona hivyo? Ah. Honey. Darling. Subiri basi. Hello.
Anamnyanyasa, anamkalia, anafanyika yeye kuwa kigoda cha kwenye vikao vya wachawi, huyu Beatrice.
Usiku. Naam. Ndio. Ndio.
Yohana, labda nikuulize kitu kimoja, ni nini ambacho kimekusababisha unisimamisha hapa? Au ni zile nguvu za Mungu mnapokuja kuniwangia, zinapokuwa mnashindwa? Mmewahi kudondoka na hizi nyungo huko mnaporuka mkija kuanga pale nyumbani kwangu?
Sana tu.
Sana tu.
Sana tu. Na kilichofanya mimi nikuite sijui, nimejikuta tu nimekuita. Sijui.
Sasa Yohana, mimi nachotaka nikuambie ni kwamba huyu Mungu wa Israeli anaweza na anafanya njia popote popote. Na isitoshe Biblia ina maneno mazuri ya kukutia moyo kwamba lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Sasa ili tuweze kuweza jambo hili, kwa sababu naona lina mapana, lina mauaji, lina uchawi, na hapa sasa hivi umesema hata mimi mmekuwa mkinijaribu mara kwa mara, lakini kwa uweza wa yale mafuta ambayo Mungu amenipa mmekuwa mkishindwa. Ili pia limenitia moyo, na niseme tu kwamba iko neema pande zako, uko mkono wa Mungu pande zako, isipokuwa tu kwa historia ulionipa ni kwamba bado wewe hujaokoka wala mzee Petro hajaokoka. Wewe ni kushauri Yohana, mpe Yesu maisha. Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maanake kijana mdogo kama wewe kuwa mchawi, mnaua mpaka mchungaji, mmelitesa kanisa kwa muda mrefu. Hili ni tatizo. Yohana 1:12 Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ina maana wanadamu ambao wako kwenye mateso, kwenye uchawi, kwenye ulevi na vitu vingine, wanapompokea Yesu wanafanyika kuwa wana, sio watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale ambao wamemkabidhi Yesu maisha yao. Kwa hiyo sasa hii nitaenda kuomba na wewe ili umkabidhi Yesu maisha yako. Isipokuwa pia nitaka niongeze kitu kingine kwako kwamba iko hivi. Ukisoma Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili asipotee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo wewe na baba yako na hao wachawi wengine mlikuwa mmepotea. Sasa kitendo cha Yesu kuja duniani, lengo ni kwamba wewe usipotee. Kwa hiyo sasa hii kama uko tayari, nitaomba na wewe, alafu mimi nitaenda kukesha na hili na kumuita Bwana na kuuliza kwa Mungu ili Mungu anipe majibu nini kiendelee na nini nifanye kwenu. Kwa haya machache, hebu nyanyua mikono juu niombe na wewe. Weka hivi mikono, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimetambua ya kwamba
Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimetambua ya kwamba
nilijitawala mwenyewe, nilijitawala mwenyewe na kutengana nawe Yesu.
nilijitawala mwenyewe, nimekutengana nawe Yesu.
Leo hii ninageuka na kutubu.
Leo hii ninageuka na kutubu.
E Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu,
Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu,
unitawale kabisa,
unitawale kabisa,
badili maisha yangu
badili maisha yangu
yawe kama upendavyo wewe.
Yawe kama upendavyo wewe.
katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
amen.
Amen.
Baba, katika jina lako ninamweka kijana Yohana kwako, kuanzia saa hii amekupokea wewe, mfungue sasa, nami nitakaa katika uwepo wako kuhakikisha kijana huyu anakuwa salama kwa moto na mamlaka, kwa uwezo na nguvu, katika jina la Yesu. Pokea kila uchawi, toka, toka! Uweza na mamlaka nimeweka. Sante Bwana, amen.
Amen.
Amen. Sasa nipe nafasi, nitakuwa kwenye maombi kwa ajili yako na nyumba yenu. Nafikiri mpaka kesho nitakuwa na majibu Bwana atakachoniambia, kwa sababu sitaki kutumia akili zangu, ila kile Mungu atakachoniambia usiku wa leo tutakutana, nitakuita.
We Shabani, tangu muda ule unasuuza vyombo alafu na kule ndani anafanya nini usafi? Ona, tangu mwanzo kikombe kimoja unasuuza mafuta, rudia na uoshe vyombo vizuri hapa, usijiendekeze. Osha vyombo, sio unaniangalia usoni na vitakate hivyo. Fanya haraka usinicheleweshe mimi, nataka niende huko kwa shoga yangu sasa hivi. Unalia nini? Unaniletea uchulo mimi, suuza kikombe vizuri hapa. Sugua humu ndani kusugulike. Usinitolee machozi, ashika. Shika hapa, yani hapo bado fagio nakusubiri humo ndani ukafagie. Mimi sio wasubiri wenu humo ndani. Fanya haraka. Fanya haraka nitakuosha vibaya mtoto wewe. Mwenzio si ujue hata uchungu unaumaje, umesikia? Unamgeuka wako na mwangalia nani? Niangalie mie kuosha vyombo vizuri hivi.
Wewe Dennis, unafanya nini mke wangu?
Wewe umeona hapa ninafanya nini? Umenikuta anamfundisha mtoto kazi au? Maana huyo mtoto humo ndani kawa lulu yako, almasi humo ndani, huyo mtoto asifundishwe kazi ili iweje? Mimi umenifanya usubiri wenu humo ndani, si ndio? Niwapikie, niwafulie, niwaoshe na mivyombo, kila kitu niwafanyie. Ndio unachotaka wewe humo ndani.
Sina maana hiyo mke wangu, ila ni jukumu langu kukuuliza nikiwa kama mzazi pia. Kwa nilichokiona kimenishtua, japokuwa umeongea kuwa wewe una mtoto, uchungu wa mwana pia ajuaye mzazi. Sina maana kwamba kwa unachokifanya kwa imeniumiza sana. Hapana mke wangu, nakuomba wewe usijisikie vibaya.
Sasa una maana gani mpya? Nimwache kama sanamu naliangalia tena limekaa doli, manake doli limetulia, mimi naliangalia.
Hapana mke wangu, usifikie huko. Mbona kila tunapoongea neno dogo unatishia kuniacha? Kwa nini unasema hivyo?
Maana mimi nikimkanya mtoto wako sijui ndo ka almasi humo ndani, sijui ndo ka lulu yako humo ndani, siongei Shabani, siongei Shabani. Basi niwaache na mtoto wako na ilogofu lenu, mimi nirudi kwetu.
Basi usiende sehemu yoyote mke wangu, sawa?
Nisiende sehemu yote kwa nini? Maana ninachokifanya tunaona ninakosea. Huyu mtoto sinamfundisha.
Sema mtoto.
We mtoto, osha hivyo vyombo haraka ukafagie mule ndani na wale wako uchelewe hapo.
Yaani kelele zote nilizokuwa nasikia kumbe nasimama kwa mtoto wangu, si ndio? Shabani mwanangu, hebu toka hapo.
We
Nini?
Shabani haendi sehemu yoyote.
Unasemaje?
Shabani si mwanao, si mwanako.
Sio mtoto wangu? Una kichaa wewe. Na kwa hivi mtoto wangu mimi naondoka naye.
Nisikilize wewe, huyu mtoto kama wewe unahisi ni mtoto wako, unahisi wewe una uchungu na hiki kiumbe, hata mimi vile vile nina uchungu nacho.
Ehe.
Wewe si uliondoka, wewe si uliondoka.
Hey. Ungekuwa una uchungu naye usingeruhusu mtoto ananyanyaswa kiasi hiki.
Ananyanyaswa, ananyanyaswa, anafundishwa kazi, anafundishwa kazi, wanasema ananyanyaswa.
Nakwambia mimi mwanangu naondoka naye. Anafundishwa kazi, anafundishwa kazi.
Shabani anafundishwa kazi.
Mwanangu kosha vyombo, nakwambia hivi. Nakwambia, wewe nani mwanangu kunyanyaswa kiasi hiki? Shabani baba. Niache.
Mama mchungaji,
Ndio.
ilikuwa ni majuzi kati hapa katika harakati zangu za uinjilisti kwa nyumba kwa nyumba, niliingia kwenye duka fulani. Wakati natoka tu kwenye mtaa wa tatu, nikakutana na kijana Yohana. Yohana nilipomwangalia alikuwa amechoka, amechoka, amekata tamaa, akanisimamisha.
Na aliponisimamisha kuna vitu alinieleza vizito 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 ambavyo sikutegemea kwa kijana kama huyu mdogo angeweza kula nyama za watu, angeweza kuwa ni mchawi. Anaruka na nyungu usiku, ananiambia kuna wakati wanakuwa na safari za kwenda Sumbawanga, kuna wakati wamekuwa na safari za kwenda Majita, Majita sijui ni wapi huko, sielewi, Msoma Msoma huko. Ananiambia mpaka wanaenda Kongo na ungo. Sasa nikajiuliza nikasema haya mambo ni mazito. Na lakini pia amemuhusisha baba yake mzazi. Sasa sielewi kama mama, hizi taarifa unazo au umezisikia kwa wanawake wenzako au umezisikia mtaani? Hebu karibu nikusikie kabla sijaenda kumfanyia maombi.
Yaani kikweli kwamba mimi sifahamu taarifa yoyote na nashangaa kuniambia kwamba eti mtoto mdogo kama huyu yupo katika makundi ya kichawi, eti wanakula nyama za watu. Wana jamani, mbona ni mambo ya ajabu sana haya. Na kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ilivyokuwa ile Jumapili usiku ulivyokuwa unaweweseka ukaniambia umeota makundi ya wachawi, na maana ilikuwa ni kweli?
Ile ilikuwa ni kweli, na hata pia kijana Yohana aliniambia tangu nimeingia kwenye hili kanisa, yeye na baba yake, yeye na wachawi wenzake na wengine ni washirika, wamekuwa wakinijaribu. Waliwahi kuja na joka chatu.
Na anaweza kula mpaka nyama za watu. Embu nifafanulie vizuri basi.
Yaani yeye Yohana, baba yake na baadhi ya washirika, lakini na ule mtaa, kwa maelezo yake anasema wana makundi ya wachawi, sio kundi moja, wana vikosi. Kwa hiyo sasa, mbaya zaidi, huyo kijana ni miongoni mwa viongozi wa wachawi wakubwa. Kwa hiyo yeye anaongoza mpaka wale wazee wengine ambao ni wachawi. Na pia mbaya zaidi, hata yule mchungaji marehemu tuliomzika wamemuua, na yeye ndiye alifanya michakato hiyo. Moja ya kitu ambacho Yohana aliniambia kwamba hata mimi hapa tangu naingia wamekuwa wakinijaribu mno mno mno. Hata ile ajali niliyoipata ile wamehusika. Mbona wamehusika kwa kiwango kikubwa. Lakini sasa ndio nitaka kujua kama wewe una taarifa. Wanawake mna mengi, mna mengi sana. Mimi binafsi nilinyong'onyea, lakini kwa sababu ninaye Yesu na ninaomba usiku, naomba mchana, sikuogopa sana. Nilijua hawa nitawateketeza wote kwa nguvu za Mungu aliye hai.
Amina, amina.
Amen. Na kwa sababu amekuja Yohana tunaye leo, ni mimi nimemwambia aje, labda tumkaribishe kabla tujaomba, tumsikilize Yohana.
Naam.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo,